Akizungumza na waandishi wa habari, Vitumbiko Mumba, mgombea mwenza wa Rais Chakwera, amesema wana ushahidi kuwa baadhi ya watu walikuwa wanajaza karatasi bandia za kupiga kura kwenye masanduku. Mumba amesema chama cha MCP kimewasilisha malalamiko yake katika tume ya uchaguzi ya Malawi. Kefasi Chilera, mwanachama wa MCP, amesema anaamini wa Malawi wamefanya uamuzi wa kukichagua chama chao kwa miaka 5 zaidi.
Ife masankho tikudziwa kumeneko tidzakhala okondwera, osangalala, ndipo Amalawi atikhulupirira, ndipo Amalawi atikhulupirira, atipatsa zaka zina 5 kuti tiatsogolere ndi kuwatumikira.
Tunafahamu kuwa mwisho wa uchaguzi tutafurahi na kusherehekea kwa sababu Wamalawi wameonyesha imani kwetu kwa kutupa miaka 5 zaidi ya kuongoza nchi hii.
Kwa upande wake, mdau wa siasa nchini humo Mbia Sakomesa amesema pamoja na shughuli za uchaguzi hazipaswi kugawa wananchi na badala yake umoja uendelee kuwa nguzo muhimu ya taifa hilo.
Mwaonanso kuti mene apena maviro mafigures ena akusokonezedwa, koma kukhazikamo ndikuwapemphanso konse kumene alili kamidzi uko, matawuni, kuti apitirize kukhala mwabata chifukwa tili Malawi imodzi, kulibenso Malawi ina kunja kwa ino.
Kuna taarifa kwamba baadhi ya takwimu za uchaguzi zimechakachuliwa, lakini sisi tuendelee kuwa watulivu, na ninawaomba vijana wetu wote wa mijini na vijijini wadumishe amani, kwa sababu Malawi ni moja na hatuna nchi nyingine.
Malawi ndi wathu, dziko lino ndi la mtendere kuyambira kumpoto, chigawo chapakati komanso kumwera.
Nchi yetu inajulikana kwa amani, hivyo tuishi kwa amani kwa sababu sisi ni watu wa moja.
Aliyense ndi mmodzi, ndi Amalawi mmodzi, palibe kuti ndi Alomwe, Achewa, we are one.
Naye mwenyekiti wa tume ya uchaguzi ya Malawi Annabel Mtalimanja ameeleza kuwa bado tume hiyo inaendelea na mchakato wa kuhesabu kura na muda utakapofika watatangaza matokeo rasmi.
Let us desist from spreading fake news, misinformation and disinformation.
Tukome kusambaza habari za uongo, upotoshaji na taarifa zisizo sahihi.
Kwa mujibu wa makadirio ya shirika la habari la Reuters na matokeo ya awali yaliyotangazwa na tume hiyo, Peter Mutharika amepata takriban asilimia 51 ya kura halali zilizopigwa katika mabaraza 9 kati ya 36 ya nchi hiyo. Baada ya MCP kudai kulikuwa na dosari katika upigaji kura, polisi nchini humo wametangaza kukamatwa kwa wafanyakazi 8 wa kuingiza takwimu. Hata hivyo, tume ya uchaguzi ina mwisho wa hadi leo kutangaza matokeo ya mwisho ya uchaguzi, huku ikielezwa kuwa mgombea anahitaji kupata zaidi ya asilimia 50 ya kura halali ili kushinda moja kwa moja, na kinyume na hapo kutafanyika duru ya pili ya uchaguzi. Malawi imekuwa ikikumbwa na mdororo wa kiuchumi tangu Chakwera mwenye umri wa miaka 70 alipochaguliwa miaka 5 iliyopita. Mimi ni Rajabu Msangi.
UFM.